Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Mfaume Mfaume kwa sasa tunafahamu yuko Afrika Kusini kwa ajili ya kujiandaa na pambano lake la usiku wa Knockout ya Mama Season 2 ambayo itapigwa Desemba 26 mwaka huu 2024. Mafia Boxing Promotion wao ndio ambao wamempeleka South Africa Mfaume Mfaume kwa ajili ya kujiandaa kwenye hiyo fight ambayo mpaka hivi sasa bado hatujafahamu mpinzani ni nani. Tukamshuhudia Mfaume Mfaume akienda mpaka airport na amepanda pipa kuelekea Afrika ya Kusini, na sasa anavyozungumza manake yuko kule Afrika ya Kusini anaendelea kujifua kama kawaida. Sasa baada ya kufika Afrika ya Kusini, Mfaume Mfaume akaona isiwe hiana, amejaribu kutuonesha mazingira namna ambavyo ameyakuta imekuwa mazuri sana, na maandalizi yake kuelekea kwenye hilo pambano yanaendelea vizuri, huku akiwashukuru Mafia Boxing Promotion kwa ajili ya kumweka sawa na kumrudisha mchezoni ili aweze kuja kucheza. Mfaume Mfaume ameweza kuachia video fupi ni jinsi gani ameingia kwenye sehemu ambayo ni gym, lakini pia ndani yake ina restaurant, unaweza kupata vyakula vya aina zote, na yeye akawa ameingia pale amepata chakula chake anakula. Kwa hiyo ni maisha fulani hivi mazuri sana ambayo anaishi kule Afrika ya Kusini. Sasa akaachia hiyo video na akaweka picha ambayo amesindikiza na caption akisema kwamba nashukuru Mungu kwa kila hatua, naamini wakati wa Mungu ni sahihi, mbali na nyumbani, mbali na vipenzi vyangu wa Tanzania, yote ni kujipanga kuwapa kile mnachotaka. Nipo jikoni kupika chakula chetu tarehe 26 Superdome Masaki, Mafia Boxing Promotion. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Mfaume Mfaume. Yes, kwa hiyo yuko sehemu sahihi sana, sehemu ambayo yeye anaamini anafanya mazoezi na anakipika chakula ambacho kila mmoja anakisubiri kuona Mfaume Mfaume kutoka Afrika Kusini ameweza kujiandaa na kitu gani. Yes, Knockout ya Mama Season 2 inakuja Desemba 26 Superdome Masaki, Dar es Salaam, chini ya Mafia Boxing Promotion. Wao ndio wameweza kuandaa hili pambano. Mfaume Mfaume pia amepewa nafasi ya kuweza kucheza hili pambano akiwa kama main card, lakini bado hatujajua yeye atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia yupi. Tutatangaziwa hivi karibuni, lakini ni pambano ambalo Mfaume Mfaume kana kwamba amefufuliwa kurudi tena ulingoni katika historia. Na tukikumbuka, nikumbushe tu kwamba Mfaume Mfaume ni siku nyingi sasa hajapata nafasi ya kuja kupanda ulingoni. Nakumbuka pambano lake la mwisho ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni ni lile la Mlimani City Dar es Salaam mwezi wa 6 mwaka 2023. Hapa katikati ya kupata tena nafasi ya kupanda ulingoni kulikuwa kuna tetesi ya kucheza na Idi Pialali mwezi wa 9 mwaka 2023, ikashindikana, ikawa inafukunyuka kucheza Januari, lakini mwisho wa siku nyota ya kucheza na Idi Pialali ikawa imefifia mazima. Kwa hiyo hakupata nafasi ya kupanda ulingoni mpaka hii leo tunavyoshuhudia akielekea kule Afrika ya Kusini kwa ajili ya maandalizi ya pambano lake la kimataifa ambalo tunalisubiri, kwa sababu uongozi wa Mafia Boxing Promotion wao walisema Mfaume Mfaume anacheza na bondia kutoka nje ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo tunasubiri kuona huyo mpinzani ni nani, lakini kwa sasa kwa mujibu wa BoxRec, Mfaume Mfaume bado hajawekewa nyota yoyote, lakini pia hajulikani kwa nafasi ya ngapi kidunia wala Tanzania yuko nafasi ya ngapi kutokana na namna ambavyo amekaa kwa muda mrefu nje ya ulingo. Kwa hiyo nadhani sasa mambo yatakuwa moto kweli kweli. Hawa Mafia Boxing Promotion kule Afrika Kusini wameweka kambi na mabondia wao kadhaa, ukiachana na Mfaume Mfaume, lakini pia kuna machampion wengine kama vile Saidi Chino yuko kule, Ibrahim Mafia yuko kule, Salimu Mtango, Kalolo Amri pamoja na mabondia wengine ambao wanatoka kwenye kambi ya Mafia Boxing. Yes, tazama hiyo video kwa uzuri uone namna ambavyo Mfaume Mfaume anaenjoy maisha ya Afrika Kusini. Alafu mpe neno kwenye haya maandalizi yake. Wewe kwa upande wako nadhani amepata muda wa kutosha kwa ajili ya kujiandaa na hili pambano la kimataifa, au alihitaji muda mwingine zaidi ili aweze kupata nafasi ya kuweza kucheza pambano ambalo litaonyesha ubora na uzuri zaidi? Japo wengine wanasema safari ya Afrika Kusini inaweza ikampa matokeo makubwa kwa sababu wale jamaa wana teknolojia ya kuweza kuswitch haraka kama game iko karibu. Kwa hiyo ameenda sehemu sahihi, anakutana na walimu sahihi ambao watamfanya aweze kuwa vizuri kwa muda mfupi, tofauti na angekuwa hapa nyumbani, huenda angechukua muda mrefu sana kujiandaa na kurudi kwenye fomu ya kupigana. Yes, wewe kwa upande wako, kwa kile ambacho nakifahamu hususan kwenye mchezo wa masumbwi, ulikuwa na maoni gani?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.